Ajili ya kujenga maridhiano ya kisiasa katika nchi yetu ni kwamba uchaguzi huu unaokuja ambao uko mbele yetu mwaka huu unaokuja 2024 uwe tofauti kabisa na chaguzi ambazo zilizopita, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji ambao ndio unaokwenda kumalizika. Kwa majina ninaitwa Awadhi Hussein Mdoe, natokea Chama cha Wananchi CUF, ni kaimu mwenyekiti wa wilaya. Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tumeona tukutane hapa kwa ajili ya kutoa taarifa yetu sisi kama viongozi wa vyama hususan kutokana na mazingira ya wilaya yetu kiujumla wake. Tumeona sisi kama vyama vya siasa wakati tunaelekea kumaliza mwaka huu 2023 kuingia mwaka 2004, tumeona kwamba kuna umuhimu sisi kama wadau wa kisiasa lakini pia wadau wa maendeleo katika wilaya yetu, tumeona kwamba upo umuhimu wa kuweza kukutana na ninyi alau pia kuweza kutoa taarifa yetu kuhusiana na yale ambayo tunayoyaona kwamba ndani ya wilaya yetu ya Ubungo katika mashauri yetu ni kipi ambacho kinachoendelea. Tunaipongeza serikali ya halmashauri yetu kwa kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo katika wilaya yetu yamefanyiwa kazi kwa sehemu kubwa. Nitatoa mifano hapa kwenye sekta ya afya mathalan, serikali yetu ya wilaya imeweza kufanya ujenzi wa chumba cha upasuaji katika hospitali na kituo cha afya cha Makurumla, lakini pia ujenzi wa kituo cha afya Amani Mpigi Magohe, pamoja na ujenzi wa shimo la choo kituo cha afya Makuburi Goba, ukamilishaji wa mfumo wa umeme, maji safi na taka kituo cha afya Kimara, lakini pia umalizaji wa zahanati ya Temboni, Msingwa na Kinzudi. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na hatua hii ambayo serikali yetu ya wilaya imeweza kusimamia hivi na kutekeleza hili, lakini pia hakukosekani changamoto ndogo ndogo ambazo pia zinahitaji kuweza kushughulikiwa. Mfano wa changamoto hizo, na sisi viongozi wa vyama tumeona kwamba tuweze kuzizungumza hapa kupitia kwenu na kuiasa au kuishauri halmashauri yetu. Kwanza, katika sekta hii ya afya, serikali ina sera ya mtoto chini ya miaka 5 huwa anapata matibabu bure hospitalini. Lakini ukweli ni kwamba utekelezaji wa sera hii katika hospitali zetu, vituo vya afya pamoja na zahanati, utekelezaji umekuwa ni mgumu sana. Sasa kwa mazingira haya, tunaishauri serikali yetu ya wilaya kupitia mamlaka husika zinazohusiana na swala la afya kwamba alau twende kwa vitendo na kutekeleza sera hii ya serikali kuhakikisha kwamba mtoto chini ya miaka 5 anapatiwa huduma bure za hospitali. Lakini pia changamoto nyingine ni kina mama wajawazito wakati wa kujifungua. Ndugu waandishi wa habari, kuna vilio vingi na kero nyingi ambazo kina mama wajawazito wanazungumza kwamba pamoja na kwamba sera ya serikali ni kuhakikisha kwamba huduma kwa ajili ya mama mjamzito anapokwenda kujifungua ni free, ni bure, lakini ukweli ni kwamba kuna gharama zinazotozwa katika hospitali zetu. Sasa kwa namna hiyo, lakini pia kuna swala la gharama kubwa za matibabu kwa wagonjwa ambao baadhi wamekuwa wakishindwa kumudu gharama za matibabu, lakini pia swala la madawa. Unakwenda hospitali unaandikiwa na daktari, then baada ya hapo ukiandikiwa dawa kwamba uende dukani, uende kwenye chumba cha kupata dawa, unaambiwa dawa hakuna, unakuwa uende ukanunue kwenye maduka ya madawa. Sasa hili tumeliona kwamba, mimi naamini serikali yetu inafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba dispensary zetu, vituo vya afya pamoja na hospitali zinasambaziwa madawa kupitia MSD. Naamini kabisa kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine, inategemeana na watumishi wetu kwa namna ambavyo wanaweza Wakafanya hii iwe ni sehemu kama ya miradi. Sasa tunaishauri serikali yetu ya manispaa kwamba wajaribu kufuatilia haya ili kuhakikisha kwamba fedha na madawa yanayotolewa na serikali kwa ajili ya hospitali zetu yanakwenda kuweza kuwatibu wagonjwa wetu na bila kuleta hitilafu yote, ili angalau kila mmoja aweze kufaidika na huduma ambazo zinazotolewa katika hospitali zetu hizi. Lakini pia swala la elimu ameshazungumza, sitaki kulirudia tena, kwamba tunaona pia hatua ambazo serikali yetu ya wilaya imezichukua kuhakikisha kwamba itapeleka elimu mbele katika wilaya yetu. Mfano, kwenye elimu ya sekondari kuna ujenzi wa vyumba 86 vya madarasa katika shule ya sekondari, ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya sekondari Goba, Kibamba, umaliziaji wa bweni la shule ya sekondari Goba, umaliziaji wa jengo la ghorofa vyumba viwili vya sekondari Saranga na ujenzi wa ofisi ya walimu shule ya sekondari Makabe. Lakini pamoja na juhudi zote hizi ambazo serikali yetu ya wilaya inazichukua, tunaendelea kuishauri na kuhakikisha kwamba iendelee kuongeza juhudi hizi kuhakikisha kwamba elimu kwa watoto wetu, elimu kwa vijana wetu inasambazwa katika vijana wetu wanapata elimu vizuri bila kuwepo kwa changamoto za namna hii. Lakini maeneo mengi ya shule zetu ukweli hakuna uzio, yaani ziko wazi sana baadhi ya maeneo mengi. Tunaishauri serikali yetu ya manispaa kupitia mkuu wetu wa wilaya, lakini pamoja na mkurugenzi wetu kwamba wahakikishe kwamba alau shule zetu hizi zinazungushiwa uzio kwa ajili ya kuwalinda vijana wetu na muda wote, ili waweze kuwa makini katika wakati wanaendelea na masomo yao pale pale shuleni. Lakini pia kuna sekta ya biashara na masoko. Ndugu waandishi wa habari, serikali yetu ya wilaya imeendelea kufanya jitihada za kuboresha miundombinu katika soko la Mabibo Garments, Mbezi na simu 2000, ujenzi wa hospitali wa ujenzi wa hosteli Mloganzila, ujenzi wa kitega uchumi Manzese na ujenzi wa miundombinu katika kituo cha Magufuli. Aidha, tunashauri serikali kuondoa gharama za kuingia kituo cha mabasi cha Magufuli kwa abiria wote wanaosafiri ambao wamekata tiketi kupitia simu zao za mkononi. Lakini pia jingine ni kuhusu barabara. Tunaipongeza halmashauri yetu kwa kweli imejitahidi, kwa sababu karibia 90% ya barabara za manispaa yetu zinapitika. Ni maeneo machache sana ambayo bado yana changamoto za barabara na hususan kipindi cha mvua. Kwa mfano, barabara ya kutoka Mbezi kuelekea Msumi, barabara hii ina mashimo mengi sana. Lakini pia kuna barabara inayokwenda Kibwegere, pia nayo ina changamoto sana. Nyakati za mvua hizi kunakuwa na shida kubwa sana usafiri kuweza kupitika barabara hizi katika maeneo hayo. Tunashauri serikali yetu ya wilaya kwamba pamoja na kushughulikia mambo mazuri kuhakikisha kwamba barabara zinapitika hizi, pia iziangalie pia na barabara hizi zingine ambazo zinaleta changamoto na usumbufu mkubwa kwa wasafiri na wananchi wanaoishi katika maeneo hayo. Swala la maji, halmashauri imekuwa ikifanya jitihada katika kuhakikisha kwamba maji yanapatikana masaa 24, lakini ni ukweli kwamba bado asilimia kubwa ya wilaya yetu kuna maeneo mengi hakuna maji. Mtandao wa maji bado una changamoto. Tunaiomba na kushauri kama vyama vya siasa kwamba pale ambapo panahitajika kuweza kushauri, tunashauri, tunawashauri waendelee jitihada hizi. Yale maeneo ambayo kuna changamoto za maji, serikali yetu kupitia mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na manispaa yetu pamoja na meya, kuhakikisha kwamba swala la maji katika miundombinu ya maji na usambazaji wa maji kwa ujumla wake kupitia wilaya yetu basi ungeweza kufanyika angalau kufikia hata kwa 90%.
Lakini swala lingine, tunakwenda kwenye mwaka 2024. Mwaka huu wa 24 ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ndugu waandishi wa habari, mara nyingi chaguzi zetu hizi zinakuwa na changamoto mbalimbali sana, na ni matarajio yetu kupitia kwa rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kujenga maridhiano ya kisiasa katika nchi yetu, ni kwamba uchaguzi huu unaokuja ambao uko mbele yetu mwaka huu unaokuja 2024 uwe tofauti kabisa na chaguzi ambazo zilizopita, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji ambao ndio unaokwenda kumalizika. Zile chenga chenga ndogo ndogo za hapa na pale, nadhani kwa kipindi hiki na dalili tunazoziona kutokana na dhamira ya Mheshimiwa Rais, naamini pia uongozi wetu wa wilaya chini ya Mheshimiwa Hashim Komba pamoja na mkurugenzi na halmashauri yake kiujumla wake watahakikisha kwamba uchaguzi hizi, ni imani yetu kwamba zitakwenda vizuri bila kuwepo kwa usumbufu wowote, iwe haki, mwenye kuchaguliwa achaguliwe na ambaye atakuwa ameshindwa basi ameshindwa kihalali, ili kutengeneza mazingira ya amani ambayo yatatuwezesha kwamba tuweze kuspeed up maendeleo katika wilaya yetu, kwa sababu penye amani ndio maendeleo pia yanashika kasi. Kama hakuna amani hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kwa namna ambavyo tunavyoona mwitikio sasa hivi na namna serikali inavyotoa ushirikiano kwa wadau wote, sisi vyama vya siasa pamoja na asasi mbalimbali, ni imani yetu kabisa kwamba uchaguzi huu unaokuja tunakwenda kufanya uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Ndio imani yetu inayotuonesha. Na katika hili kwa kweli tunapongeza jitihada hizo zinazoonyeshwa na viongozi. Sasa watembee katika maneno yao kwamba isiwe kwa ni maneno ya kisiasa, lakini ukija kwenye utekelezaji kunakuwa na hiyo changamoto.
Viongozi wa vyama vya siasa kutoka hapa wilaya hii ya Ubungo tunakuja kuzungumza kwa habari ya kasi nzuri ya maendeleo yanayopatikana katika wilaya yetu ya Ubungo kwa ushirikishwaji kati ya viongozi wa serikali ya wilaya ya Ubungo, vyama vya siasa, viongozi wa dini pamoja na wananchi kwa ujumla. Teni hapa ni namna ambavyo tumeshuhudia na kuona serikali hii ya wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Ubungo inavyofanya kazi katika masuala mbalimbali na sekta mbalimbali za kiafya, elimu. Swala la elimu tumeona jinsi ambavyo serikali yetu ya halmashauri ya Ubungo inafanya kuhakikisha kwamba watoto wanaokwenda shuleni wanapata elimu iliyo bora na nzuri, wakipata mazingira rafiki ya kusomea. Vile vile katika swala la linalohusiana na afya tunaona jinsi ambavyo hospitali, zahanati zetu pamoja na hospitali zetu za wilaya zinavyofanya kazi vizuri kwa kutoa huduma iliyo sawasawa. Vile vile katika miundombinu, yani barabara, tunaona barabara nyingi zikiwa zinapitika kwa sasa hivi, na hata katika eneo la maji tumeona maeneo mengi kwa sasa hivi maji yanapatikana.
Naitwa Mwajuma Noti, ni kiongozi wa chama cha UMD nawakilisha wilaya ya Ubungo. Katibu na naibu katibu wa wilaya. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana siku ya leo wakati tunaelekea mwishoni kabisa wa mwaka wa 2023 kuelekea mwaka 2024. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe 2024 tukiwa hai, salama na afya njema. Ndugu waandishi wa habari, leo sisi tuko mbele yenu hapa, wenzangu waliotangulia wamezungumzia yalotugusa katika kusemea mafanikio na mambo mazuri ambayo wilaya yetu ya Ubungo wameyafanya, lakini pia kuzungumzia changamoto ambazo zipo sisi kama viongozi wa vyama ziweze kufanyiwa kazi wakati tunaelekea mwaka wa 2024. Napenda kuipongeza serikali ya wilaya ya Ubungo lakini na serikali kuu hususan kwenye swala la elimu. Sisi kama viongozi wa vyama lakini bado sisi ni wazazi.
Tumeona jitihada kubwa za serikali katika kutengeneza mazingira mazuri ya elimu ili watoto wetu wanaoanza shule mwakani na ambao wanaingia kidato cha kwanza mwakani waweze kusoma katika mazingira rafiki. Tumeona madarasa mengi yamejengwa na shule nyingi zimekarabatiwa, lakini tunaiomba serikali na kupitia wilaya yetu hii ya Ubungo kwa upande wa elimu basi na wadau wa elimu tuweze kufanya jitihada watoto wetu watakapoingia shule mwakani tukijaliwa, bado kuna changamoto za madawati, tuweze kujitoa wadau wa elimu, viongozi mbalimbali, lakini na wilaya yetu iweze kufanya jitihada watoto wetu watakapofika shule waweze kupata mazingira rafiki ya kusomea. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kuishukuru halmashauri yetu ya wilaya ya Ubungo kwa kutembea na zile ala nne za Mheshimiwa Rais. Tumeona wilaya yetu ya Ubungo imekuwa ikitushirikisha sana viongozi wa vyama katika mambo mbalimbali ya maendeleo, katika kukagua miradi ya maendeleo, lakini katika kutatua changamoto mbalimbali. Tunaomba ushirikiano huu uendelee, lakini nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuikuta amani ya Ubungo na kuendelea kuisimamia kuwa na amani mpaka hapa leo tulipo tunavyoweza kuongea na nyinyi kusema mazuri na zile changamoto za Ubungo. Lakini tunachukua fursa hii pia kumuomba tena Mheshimiwa DC, yeye ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Mwaka 2024 tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mimi kama kiongozi lakini kama mwanamama tunapenda kuona uwanja rafiki tukielekea kwenye chaguzi hizo, kwa sababu kina mama ndo wadau wakubwa wa siasa. Lakini pale uwanja unapokuwa sio rafiki, kina mama wengi watashindwa kujitokeza katika hati ya kugombea, lakini pia kuchagua. Na hizi haki ni haki za kimsingi. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa DC tuende na pamoja na wana Ubungo, pamoja na sisi viongozi wa vyama vya siasa, wakati tunadai haki basi tujue pia na wajibu wetu. Tuendelee kuitunza amani yetu ili tuweze kufikia malengo yetu. Malengo yetu ya maendeleo hayawezi kufikiwa endapo hatuwezi kuitunza amani yetu. Kumshukuru Mheshimiwa Rais, manake yeye ndo amiri jeshi mkuu ambaye anatushushia haya maendeleo ambayo tunayaona, hususan kwa upande ya afya ya mama na mtoto. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumeona jitihada zake, lakini tunawaomba na watendaji katika sekta hiyo wasimwangushe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa kuhakikisha kina mama wajawazito, watoto ambao wako chini wa umri wa miaka 5 na wazee waweze kupata hizo huduma. Kwa hiyo tunawaomba wasaidizi wake waweze kufanya vizuri ili kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais kwa upande wa huduma afya ya mama na mtoto.